Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, alhamdulillahi alladhi sayyara ad-dina maratiba wa darajat wa ja'ala lililmi bihi usulan wa muhimmat wa ashhadu an la ilaha illa Allah haqqan wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sidqan. Naam, leo kama ilivyoratibiwa tutakuwa tunasoma hadithi na kitabu ambacho tutasoma ni sharh iliandikwa na Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad, inaitwa Fathul Qawiyul Matin fi Sharh Al-Arba'ina wa Tatimmati Al-Khamsin. Kasherehesha hadithi hizo 42 za Imamu Nawawi pamoja na ziada ya zile hadithi 8 za Ibn Rajab Al-Hanbali. Zimewekwa kando hizo katika hadithi hizo, hadithi ziliandikwa kando, inaitwa Az-Ziyadatu Ar-Rajabiyya ala Arba'ina An-Nawawiyya. Kaziandika hizo 8, kisha Sheikh akapendelea watu kuzielezea hadithi hizi. Kwa hiyo bila kupoteza wakati tunaingia moja kwa moja kwa mukaddima ambao ameuandika mshereheshaji ambao ni mtunzi wa hiki kitabu, almuallif hadha alkitab, ambao ni Fathul Qawiyul Matin, Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad. Ameanza bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah, kila ni himdi zote zinamstahiki Allah, mujizil lil atai, mwenye kukithirisha kutoa. Mujizil maana yake ni mukthir, hiyo ni mukthiri al atai, mwenye kukithirisha kutoa. Wa musbighin ni'ami, na mwenye kueneza neema. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, anashuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, yani hapana muabudiwa wa haki isipokuwa Allah. La sharika la, hana mshirika. Dhul fadhli, mwenye fadhila. Wal ihsani, dhul fadhli mwenye fadhila au mwenye ubora. Wal ihsani, na mwenye ihsani. Waljudi wal karam, na mwenye ukarimu. Judi na karam ni kisawe, neno moja hilo lina maana sawa, maneno mawili yenye maana sawa. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na nashuhudia kwamba Muhammad ni mja wake na ni mtume wake. Sayyidul arabi, bwana wa Waarabu, wal ajami, na wasiokuwa Waarabu. Almakhsusu min rabbihi bijawami'il kalim, amehusishiwa kutoka kwa Mola wake mlezi bijawami'il kalimi, mkusanyiko wa maneno. Aljami'u min alkalimi ma qalla mabnahu wa jalla ma'nahu, yani maneno machache lakini yenye maana pana, ndio jawami'il kalim. Allahumma salli, kisha Sheikh anaomba dua. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi, ewe Mola mswalie na umtolee salamu na umbariki, yani usishukishe baraka juu yake. Wa ala alihi, na juu ya ali zake, ahli almakarimi washiami, wenye utukufu na wenye mambo walikuwa mengi na mambo mazuri. Wa ala ashabihi, na juu ya maswahaba wake, masabihi duja, ambao ni taa za giza, wadhulami, adduja wadhulami pia ni giza yote. Kwa hiyo maswahaba ni taa za giza. Alladhina akramahumullah, ambao Allah amewakirimu. Faja'alahum khairun ummatin, na Allah akawajalia kuwa ni umma bora. Hiya khairul umami, katika umma uliokuwa bora, ambao ndio umma uliokuwa bora umma wetu. Cha maswahaba akawajalia ule wakati wao kuwa ni wakati bora. Wa ala kulli man jaa ba'dahum, kisha Sheikh anawaombea sasa dua kwa kila mtu aliyekuja baada yao. Muktafian atharahum, Sheikh anasema mwenye kufuata athari zao. Kwa hiyo hapa Sheikh amewatoa watu katika dua wale ambao wafuati athari za maswahaba. Waqad khala qalbuhu min alghilli lilmu'minina wasalima, hali ya kuwa moyo wake umeepukana na mafundo kwa waumini na akasalimika. Minhum, Sheikh amewatoa mashia wametolewa hapa kwa sababu wana mafundo kwa baadhi ya maswahaba. Kwa hiyo hii dua iwafikie Mtume, maswahaba wake na wanaokuja baada yake, ambao wanafuata athar za maswahaba na kadhalika wamesalimika. Wakad khala qalbuhu min alghilli lilmu'minina wasalim, hali ya kuwa moyo wao umeepukana na mafundo kwa waumini na akasalimika. Amma baad, ama baada ya hayo yaliyotangulia, fa inna, Shekhe amesema basi kwa hakika, min almawduati allati allafa fiha alulama, kutokamana na maudhui ambazo kwamba wametunga wameandika katika hizo maulama, fi hadithi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, ahadith al-arba'ina, ni hadithi ya 40, yani miongoni mwa mambo ama katika maudhu walizotunga maulama katika hadithi ni maudhui inahusiana na hadithi ya 40. Hii tunajua maarufu kabisa, vitabu vimeandikwa vingi, Almuallif atavitaja hapo chini. Kisha anaendelea anasema, wahia jamu 40 hadithan, navyo na hiyo ni kukusanya hadithi 40 min ahadithi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lihadithin warada fadli hifdhi 40 hadithan, kwa hadithi iliyokuja katika kunako fadhila za kuhifadhi hadithi 40 min hadithi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kutokamana na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sheikh anasema dhakara an-Nawawi, ametaja al-Imamu an-Nawawi fi muqaddimati al-arba'ina, katika muqaddima wake wa 40, wurudahu an tis'atin min ashabi rasulillah, kwamba imekuja kutoka katika tisa ya maswahaba wa Rasulullah, sammahum, Sheikh akawataja. Sasa tukirudi katika sharh, kwa asilimia kubwa ni tutategemea hiyo sharh ya Sheikh Usaymi kabisa, tukiangalia sharhi hii. Kwa hiyo tutachukua baadhi ya maneno tutayachukua kule, tukijaribu kuyakusanya pamoja. Kwa hiyo hadithi ambayo Sheikh anaikusudia ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha akataja waqad ruwina an Ali, sahaba wa kwanza Ali ibn Abi Talib, kisha wa Abdullah ibn Mas'ud wa pili, wa Muadh ibn Jabal wa tatu, wa Abi Dardai wa nne, wa Ibn Umar wa tano, wa Ibn Abbas wa sita, wa Anas ibn Malik wa saba, wa Abi Huraira wa nane, wa Abi Sa'id al-Khudri wa tisa, radhiyallahu anhum ajma'in, min turuqin kathiratin biriwayatin mutanawwiati, kutoka katika njia nyingi. Wanasema katika maneno yao, anna Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam qal, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man hafidha ala ummati 40 hadithan, mwenye kuhifadhi juu ya umma wangu hadithi 40, min amri diniha, kutokamana na amri za dini, kutokamana na mambo ya dini, baathahu Allahu, Allah atamfufua, yauma alqiyamati fi zumrati alfuqahai wal ulama. Zumra, mkusanyiko ama kundi, katika mkusanyiko ama katika makundi ya mafuqahaa na maulama. Ukiangalia wa fi riwayati, katika riwaya nyingine, baathahu Allahu faqihan aliman, Allah atamfufua akiwa faqih au akiwa alim. Wa fi riwayati Abi Dardai, wa kuntu lahu yawma alqiyamati shafi'an wa shahidan. Na katika riwaya Ibn Mas'ud anasema qila lahu udkhul min ayi abwabil jannati shi'ta, wataambiwa huyo aliyehifadhi hadithi 40, ingia katika mlango wote wa pepo unaotaka. Wa fi riwayati Ibn Umar kutiba fi zumrati alulama wa hushira fi zumrati shuhada, kwamba hizi ndio maswahaba tisa wamepokea hadithi hii. Lakini pamoja na kwamba maswahaba tisa wamepokea hadithi hii, Alimamu Nawawi anasema wattafaqa alhuffadhu, na wameafikiana wale mahufadh, watu wa hadithi, ala annahu hadithun dhaifun wa in kathurat turuqu, kwamba hadithi hii ni hadithi dhaifu, wa in kathurat turuqu, pamoja na kwamba hadithi hii ina njia nyingi. Kwa hiyo pamoja na kwamba hii hadithi ipo na ni hadithi maarufu, hii hadithi ni dhaifu akisema Sheikh, lakini Katika maneno ya Sheikh Usaimi anasema kwamba hiyo hadithi kuwa dhaifu, anasema wakaannahu yani ittafaqa qadiman baina alhuffadh almutaqaddimina, yani ni kana kwamba mwandishi hapa Alimamu Nawawi alikusudia kwamba waliafikiana wale watu wa hadithi waliokuja nyuma, kwa sababu sahihi katika zama hizi ukiangalia hiyo hadithi katika mutaakhirina, baadhi wanasema ni hadithi sahihi, lakini waliomtangulia Imamu Nawawi aliyoadiriki wamekubaliana kwamba ni hadithi dhaifu. Kwa hiyo anaendelea almuallif katika kuelezea, anasema katika kuelezea maneno haya anasema dhakara an-Nawawi fi muqaddimati al-arba'ina annahu wa in kutirat wa dhakara anna i'timadahu, na akataja kwamba kutegemea kwake fi taalifi al-arba'ina, katika kuandika hadithi 40, laisa alaihi, yani hakutegemea hadithi hiyo ambayo akaitaja hapo awali ambayo ni hadithi dhaif, bal ala ahaditha ukhra, bali kategemea hadithi nyingine, mithla qaulihi sallallahu alayhi wasallam, mfano wa qaul ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, liyuballigha shahidu minkumul ghaibi, sema aliyehudhuria amfikishie asiyekuwepo. Hii ni hadithi maarufu na ni hadithi sahihi. Kisha akasema pia akategemea wa kaulihi sallallahu alayhi wasallam, akategemea kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, nadhara Allahu mra'an, nadhara yani Allah amng'arishe Allah mra'an, mtu ambaye samia maqalati, ameyasikiliza maneno yangu, fawaaha, kisha akayahifadhi, faaddaha kama sami'aha, kisha akayafikisha kama alivyosikia. Kwa hiyo Alimamu Nawawi hakutegemea hadithi ambayo tumeitaja hapo juu, ambao wamekubaliana wale watu wa hadith almutaqaddimina, wale waliotangulia mwanzo kwamba ni hadithi dhaif. Lakini pamoja na hayo Alimamu Nawawi ukirudi katika muqaddima, kuna mahali kataja Alimamu Nawawi akasema waqad ittafaqa alulamau ala jawazi al-amali bilhadithi dhaifi fi fadaili al-a'mali. Imamu Nawawi amesema kwamba wameafikiana maulama juu ya kujuzu katika kutumia hadithi dhaif katika fadhaili al-a'mal, lakini hili kapingwa, hawaku fihi nadhru, hapo kuna nadhr, hawakuafikiana maulama juu ya kujuzu katika utumiaji wa hadithi dhaif. Mmoja wao aliyompinga ni alimamu Muslim. Alimamu Muslim kampinga. Muslim ni miongoni mwa maulama aliyomkhalifu katika, ukiangalia Muslim kasema haijuzu kutumia hadithi dhaifu kwa sababu hadithi sahihi zinatosheleza katika umuri din, kama masala ya dini yote hadithi sahihi zinatosheleza, yani zimekuja hadithi sahihi nyingi ambazo zinatosheleza maslahi yote ya kidini, na wengineo katika hao tumetaja tu mmoja ili mukaddima wenyewe kwanza ni mrefu, tujaribu kadri ya uwezo wetu kumaliza leo. Kwa hiyo kadhalika wadhakara 13 min alulama allafu fi 40. Imamu Nawawi akataja maulama 13 ambao wametunga katika 40. Ukirudi katika mukaddima wa Imamu Nawawi kawataja, lakini muallif hapa akaamua kufupisha, akasema awwalahum Abdullah ibn al-Mubarak, wa kwanza kuunda hadithi 40 ilikuwa Abdullah ibn Mubarak, anaitwa watu wamemzoea kwa jina maarufu Al-Marwazi. Kisha akaendelea anasema wa akhiruhum Abu Bakarin al-Baihaqi, na wa mwisho wao kuandika ni Abu Bakarin al-Baihaqi. Tukirudi katika muqaddima wa Imamu Nawawi kawataja, akamtaja Abdullah ibn al-Mubarak, thumma Muhammad bin Aslama, kisha akataja wengine thumma Hasanu ibn Sufyanu, kisha akataja Abu Bakar al-Ajuriyu, kisha Abu Bakar Muhammad ibn Ibrahima, kisha Wadaraqutni, kisha Walhakimu, kisha Abu Nuaimu wa Abdurrahman Wassulami, kisha akataja wengine Abu Said al-Maliniyu, kisha Abu Uthman As-Sabuni, Kisha Abdullah ibn Muhammad al-Ansari, kisha Abu Bakar al-Baihaqi. Akawataja wote hawa, kisha akaendelea Imamu Nawawi akasema, wa khalaiqun la yahsuna min almutaqaddimina walmutaakhirina, na wengi, yani wengi wameandika ambao hawadhibitiwi, min almutaqaddimina, kwa waliotangulia, yani watu wa hadithi wa zamani, walmutaakhirina, na watu wa hadithi wapya, yani wengi wameandika katika vitabu hivi. Lakini pia kwa hilo kwamba wengi wameandika, kwa asilimia kubwa tunaona kitabu hiki cha Al-Arba'in an-Nawawiyya kinafundishwa kila mahali, yani kimeenea. Hii ni kwa ile ni Allah mwenyewe katakia kheri. Kuna baadhi ya watu wanatafsiri kwamba kwa sababu Imamu Nawawi kaandika kitabu kwa ikhlasi ndio maana kikaenea. Sisi tunawauliza, je, wengine walioandika wako na ikhlasi? Hii si tafsiri iliyokuwa sahihi. Allah mwenyewe kaamua kukihifadhi kitabu hiki na kinafundishwa na maulama wa sunna na kinafundishwa hata na watu wa bid'a wanakifundisha huko kwao, baadhi wanakifundisha kitabu hiki. Kwa hiyo anaendelea almuallif waqala ba'da dhikrihim, baada ya kuwataja Imamu Nawawi ndo akasema maneno hayo, wa khalaiqu la yahsuna min almutaqaddimina walmutaakhirina, na wengi ambao hawadhibitiwi min almutaqaddimina walmutaakhirina. Waqala, kisha Imamu Nawawi anamnukuu sasa Imamu Nawawi katika maneno aliyokuja nayo katika muqaddima, ananukuu maneno ya Imamu Nawawi. Sasa almuallif ambaye ni Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad anasema, thumma min alulama, kisha miongoni mwa ulama, man jamaa al-arba'ina, yani waliotunga katika 40 fi usuli din, katika mambo ya misingi ya dini, wa ba'dhuhum fil furu'i, na baadhi yao wakaandika katika furu', matawi ya dini hayo, wa ba'dhuhum fil jihadi, na baadhi yao wakaandika hadithi 40 katika jihadi, wa ba'dhuhum fi zuhdi, na baadhi yao wakaandika hadithi 40 katika masala ya kuupatia mgongo dunia, zuhdi, kuitafuta akhir, wa ba'dhuhum fil adabi, na baadhi yao wakaandika 40 katika adabu, wa ba'dhuhum fil khutabi, na baadhi yao wakaandika 40 katika khutabi, wa kulluha maqasidu salihatun, na yote hayo ni makusudio mazuri. Kisha Sheikh aliwaombea dua, radhiyallahu ta'ala an qasidiha, yani Allah waridhie wenye makusudio hayo. Kisha Imamu Nawawi akaendelea akasema, waqad raaitu, na mimi nikaona, jamaa 40 ahamma min hadha kullihi, nikaona nikusanya hadithi 40 zilizokuwa muhimu kuliko hizi zote. Yani Alimamu Nawawi yeye katika utungaji wake wa 40, yeye akuangalia mada moja alafu akatunga katika mada moja, yani kama vile walivyofanya maulama tuliowataja hapa. Mwalimu alikuwa anaangalia kitabu upande mmoja wa dini kisha anatunga hadithi 40, kama vile katika masala ya usulu din, mtu anatunga katika usulu din, mwingine anatunga katika furu', mwingine anatunga katika jihadi, mwingine anatunga katika zuhdi, mwingine anatunga katika adabu, wengine wakatunga katika masala ya hutuba. Lakini Alimamu Nawawi yeye alikusanya zote, na ndio maana anasema waqad raaitu jam'a 40 ahamma min hadha kulli, yani anasema nikaona nikusanya hadithi 40 zilizokuwa muhimu kuliko hizi zote. Wa hiya 40 hadithan, nazo ni hadithi 40, mushtamilatan ala jamii dhalika, zenye kukusanya juu ya zote hizo zilizopita, hizo tulizozitaja, hizo maudhui tulizozitaja. Imamu Nawawi akaona akusanya 40 ambazo zinakusanya zote hizo. Lakini bado pamoja na hayo, hii tunasema ni ijtihadi yake mwenyewe Alimamu Nawawi katika kukusanya. Lakini pia kadhalika Alimamu Nawawi kataja 40, lakini tunaona zile hadithi zake si 40. Bil ighai kasri zaidi ala adadi la 40. Tukitoa zile nyongeza ambazo zimeongezeka katika 40 ambazo ni zile mbili. Waarabu wana mtindo wa kuhesabu ambapo tukiwa katika 42 tunahesabu kama 40, tukiwa katika 48 tunahesabu kama 50. Sasa Imamu Nawawi Kaikita 40, lakini tunajua si hadithi 40. Fa inna iddata ahaditha kitabihi bi'tibari tarajim, tukiangalia katika kichwa cha habari 42 hadithan, ni hadithi 44. Wa bi'tibari tafsili, kisha tukiangalia sasa kwa kuzingatia mchanganuo 30 wa 40 haditha, zile hadithi ni hadithi 43, kwa sababu fa inna tarjamat alhadithi sabi'u wal 20 fiha hadithani, kwa sababu ukienda ukiangalia kichwa cha habari ya hadithi ya 27 ndani yake kuna hadithi mbili. Kwa hiyo Alimamu Nawawi aliandika hadithi 42 ukiangalia vichwa vya habari, lakini ukiangalia tafsil katika mchanganuo utapata ni hadithi 43, kwa sababu katika hadithi ya 27 Alimamu Nawawi aliandika hadithi mbili. Zile ni hadithi mbili Imamu Nawawi kazikusanya. Kadhalika tukiendelea katika maneno ya Imamu Nawawi anasema wa kullu hadithin, na kila hadithi, minha, katika hicho kitabu chake, kaidatun adhimatun, ni kaida iliyokuwa kubwa, yani ni kaida adhim min qawaidi din, katika kaida za dini. Kwa hiyo anasema qad wasafahu, hakika wamezisifu wale ulama maulama, bi anna, kwa sababu katika hizo hadithi za Imamu Nawawi madara alislami alayhi, yani unazunguka Uislamu juu ya hadithi hizo, au huwa nisfu lislam, au ni katika nusu ya Uislamu. Ukiona katika kila hadithi Imamu Nawawi aliyoichukua wamesifu sana maulama kwamba Uislamu unazunguka katika hizo hadithi ambazo Imamu Nawawi kazichukua. Au wengine wakasema au huwa nisfu lislam, au ni nusu ya Uislamu, kama tutakavyoona huko mbele tukianza kuzisoma, au thalathatu, au thuluthi yake, au thuluthahu, au thuluthi yake, au nahwu dhalika, au mfano wa hilo. Thumma altazamtu, kisha mimi nikajilazimisha, fi hadhihi al-arba'in, katika hizi hadithi 40, antakuna sahihan, ili ziwe sahihi. Lakini je, hizo hadithi zote ni sahihi? Hizi ni ijtihadi aliyoifanya mwenyewe, kwa sababu ukiangalia, ukirudi katika maelezo ya Sheikh Usaymi akiyaelezea haya kwamba kazijalia kwamba ni hadithi sahihi, hapana, kwa sababu anasema Suhaim fima addahu ilaihi ijtihadihi. Hiyo ni kwa sababu yani yeye mwenyewe kaona katika jitihadi zake ametunga hadithi zilizokuwa sahihi. Kisha anaendelea anasema waqad khulifu fi ba'dhiha, akapingwa katika baadhi ya hadithi, akapingwa kwamba hazikuwa sahihi. Si eti sahihi hazikuwa sahihi ati ni dhaifu, hakuna hadithi dhaifu, lakini akapingwa kwamba zote kakusanya ni sahihi, baadhi wakasema hapana, si zote, sababu zingine ni hasan, zingine ni sahihi, si sahihi moja kwa moja zote. Kwa hiyo tuendelee. Anasema Sheikh Usaymi, anasema inda jamaatin min alhuffadhi yashmilu sahihi walhasan ma'an, kakusanya sahihi na zingine ni hasan. Kwa hiyo falmuradu indahum, yani ukiangalia ule mradi wa Imamu Nawawi kuziita sahihi ni kwamba ni hadithul maqbul, ni hadithi zilizokubaliwa. Ndio maana Imamu Nawawi akasema kwamba ni hadithi sahihi. Kwa hiyo ni katika jitihadi yake akaona kwamba akakusanya hadithi sahihi. Kwa hiyo tunaendelea, anasema wa ma'dhamuha fi sahihai al-Bukhari wa Muslim, na sehemu kubwa yakachukua katika Sahihi Bukhari na Muslim, sehemu kubwa ambapo tukiangalia idadi, Sheikh Al-Usaymi katika sharhi yake anasema wa iddatu ma fiha min ahadithi sahihaini ittafaqan waftaraqan 29 hadithan, kwamba ukiangalia ni tukiangalia ya Muslim na Bukhari tunapata ni hadithi 29. Kwa hiyo tunaendelea maneno haya, hizi ni tunajaribu kunukuu maneno kutoka katika sharhi ya Usaymi, pia tukijaribu kuingiza hapa na kueleza huu mukaddima wa Sheikhuna Abdul Muhsin Al-Abbad. Kwa hiyo amesema wa adhkuruha, kisha anasema wa adhkuruha mahdhufat al-asanid, na nimezitaja kwa kuondosha isnadi, Kwa nini kaondosha isnadi? Anasema liyashula hifdhuha, kwa kusahilisha uhifadhi wake. Sababu anasema yani mimi nimeondoa zile isnad wa an wa an wa an wa an hadathana nani hadathana nani, yani ameondoa ile isnad kwa kusahihisha uhifadhi wake. Na si kitabu peke yake ambacho kimeenda na huo mtindo. Tukirudi katika vitabu vya hadith, ukiangalia kitabu Umdatul Ahkam kimeondoshwa zile asanid. Tukienda katika kitabu Bulughul Maram wametumia mfumo huo huo kuondosha zile asanid ili kufanya wepesi yani katika maneno ya kuhifadhi. Sasa akaondosha asanid, lakini kaacha ile matn ambayo ndio lafdhi, al-lafdhi nubuwa, yani yale maneno ya mtume yanabaki katika ile matn ili watu iwe wepesi wa watu kuhifadhi. Na alhamdulillah ni kitabu hiki kimehifadhiwa na watu wengi sana, na hata sisi hapa kwa uwezo wa Allah tutakapozimaliza hadithi hizi tutakuwa tumezihifadhi, sababu kuna mfumo wa ufundishaji tutakaotumia wa kurudia rudia hizi hadithi mpaka kila mtu azihifadhi. Hiyo Allah atufanyie wepesi kwa hilo. Kisha anaendelea anasema wayambaghi likulli raghibin fil akhira an ya'rifa hadhihi al ahadith, na inapaswa kwa kila mwenye kupenda akhira azielewe hizi hadithi, limashtamalat alayhi min almuhimmat, kwa sababu zimekusanya hadithi hizi katika mambo muhimu. Wahtawat, anasema zimekusanya alaihi minat tanbihi, kutokamana na uzinduo, ala jamii taat, juu ya mambo yote ya toa. Wadhalika dhahirun liman tadabbarahu, na hili ni dhahiri kwa yule atakayefanya tadabbur, yani atakayekaa akafikiria. Kwa hiyo haya ni maneno Sheikh Al-Muallif Abdul Muhsin Al-Abbad kayakusanya au kayachukua katika maneno ya Imamu Nawawi, katika ule mukaddima wa Imamu Nawawi. Tunasema falmaqsudu bilhifdhi huwa lafdhi nubuwa almusamma almatn, yani makusudio hapa kuhifadhi, neno kuhifadhi, Imamu Nawawi katika kutumia neno kuhifadhi amekusudia yani yale maneno, ile lafdhi nubuwa, yale maneno ya mtume almusamma, ambao huwa inaitwa kwa jina matn. Ukisikia matn, hii ndo matn, yani haya ndo maneno ya mtume. Lakini ile wa an Abi Huraira, yule ni mpokezi, lakini maneno yenyewe ya mtume ambayo ni lafdhi nubuwa, yale maneno yaliyoko sasa mtume kasema jambo fulani fulani fulani. Kwa hiyo katika makusudio ya kuhifadhi Alimamu Nawawi anakusudia hayo. Kisha tunarudi sa muallif, baada ya kunukuu maneno ya Imamu Nawawi anaendelea na maneno yake mwenyewe, anasema wal ahadithu allati jama'aha an-Nawawi rahimahullah 42 hadithan, na hadithi ambazo amezikusanya al-Imamu Nawawi Allah amrehemu ni hadithi 42. Waqad atlaqa alaiha 40 taghliban ma'a hadfi al-kasri zaidi. Kwa hiyo amezidi, waqad atlaqa alaiha 40, amezidi zile hadithi 40 taghliban, yani katika lugha ya Kiarabu kama tulivyosema hapo nyuma, walikuwa na mtindo wa ufundishaji, mtindo wa usomaji, ambapo tukitaja 42 tunakuja tunapata unaitwa 40, tukifika 48 tunauita 50. Kwa hiyo taghliban ma hadhfi al-kasri zaidi, pamoja na kuondosha ile ziada. Ukisema hadithi zake ni 42 lakini zikaitwa 40 bilghai kasri zaidi. Sasa tuendelea, anasema waqad ruzika hadha alkitab linnawawi ma kitabihi Riyadhus Salihin, na hakika kimeruzukiwa kitabu hiki cha Imamu Nawawi pamoja na kitabu chake Riyadhus Salihin. Alqabulu inda nnas, kwa kimekubaliwa kwa watu. Na hii ndio tafsiri iliyokuwa nzuri, hii ndio tafsiri iliyokuwa nzuri, kwa sababu hatusemi kwamba hiki kitabu Allah amekidiriki mpaka leo kwa sababu ya ikhlasi yake. Hapana, tunasema Allah amekidiriki kwa sababu kimekuwa Allah amekijalia. Riziki iko katika njia nyingi, kuna riziki ya makulati, lakini Allah amekiruzuku kitabu hiki sababu kimedirikiwa mpaka saa hii. Kwa nini? Allah amekijalia alqabulu inda nnas, kukubaliwa mbele ya watu. Hiyo anaendelea anasema wahasala ishtiharuhuma, kisha kukapatikana umaarufu wa vitabu hivyo viwili, Walinayatu bihima, na kutiliwa umuhimu. Wa awwalu kitabi yanqadihu fil adhani, na Sheikh hapa anasema kitabu cha kwanza ambacho huwa kinakuja kwenye akili, yurshadu almubtadiuna fil hadithi ilayhi hadhihi al-arba'in arba'una lilimami an-Nawawi rahimahullah. Yani hata sahii kwa asilimia kubwa mashekhe wengi utakapowauliza kitabu gani yani cha kwanza cha mtu kujifundisha katika hadithi, kitabu kinachokuja katika akili zao ni hiki kitabu ambacho kinaitwa Al-Arba'in an-Nawawi. Sasa Sheikh anasema kitabu cha kwanza ambacho kinakuja kwenye akili ambacho ni mwongozo kwa wale wanaoanza kujifundisha katika hadith ni hiki kitabu cha Al-Arba'una lilimami an-Nawawi, hichi kitabu cha hadithi 40 za Imamu an-Nawawi. Waqad zada Ibn Rajab al-Hanbali, kisha akazidisha Ibn Rajab al-Hanbali, ndugu yangu huyo Ibn Rajab al-Hanbali, kisha yeye akazidisha alaiha, akazidisha juu yake thamaniyata ahadith, hadithi 8 min jawami'il kalimi. Haya maneno tumeyasema sana kutokamana na jawami'il kalimi, yani maneno machache yenye maana pana. Na hizi hadithi Ibn Rajab hakuziandika pamoja na Imamu Nawawi, yeye alikuja akatunga kitabu chake akakiita Az-Ziyadatu Rajabiyya ala Arba'ina An-Nawawiyya, inaitwa Az-Ziyadatu Rajabiyatun ala Arba'ina An-Nawawiyya. Kaja kaandika kitabu chake, yani ziada, ni ziada ya hadithi, ziada yake mwenyewe Ibn Rajab juu ya hadithi za Imamu Nawawi. Sasa pamoja na kuzidisha kule ambapo Sheikh hapa anaongelelea waqad zada Ibn Rajab al-Hanbali, na akazidisha Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah, Allah amrehemu, alaiha, juu yake thamaniyata ahadithin min jawami'il kalimi, hadithi 8 kutokamana na maneno yaliyokuwa machache lakini yenye maana pana. Fa akmala biha al-iddata 50, akakamilisha kupitia hizo hadithi zake 8 idadi ya hadithi 50. Yani baada ya Imamu Nawawi kuongeza zile hadithi 8, hizi hadithi zikaja zikawa 50. Kisha anaendelea washarahaha bikitabin sammahu. Kisha Imam Ibn Rajab al-Hanbali hakuacha hapo, alikuja akasherehesha hizo hadithi. Sasa pamoja na kuongeza 8, kwa sababu zilikuwa 42, Al-Imam Ibn Rajab akaongeza 8. Baada ya kuongeza 8 zikawa hadithi 50. Zilipokuwa hadithi 50, alichofanya Imam Ibn Rajab al-Hanbali alikuja akazichukua hadithi zote 50 kisha akazisherehesha. Kisha anasema washarahaha bikitabin sammahu, nikazisherehesha kwa kitabu kinachoitwa Jami'ul Ulumi wal Hikami fi sharhi 50 hadithan min Jawami'il Kalimi, kitabu maarufu hiki ambapo ndiyo sharhi ya kwanza ya al-Arba'in an-Nawawiyya. Kaandika Ibn Rajab al-Hanbali kitabu anakisema washarahaha, na nikasherehesha bikitabin, kwa kitabu samahu, nilichokiita ambacho kinaitwa Jami'ul Ulumi wal Hikami fi sharhi 50 hadithan min Jawami'il Kalimi. Kisha anaendelea muallif anasema waqad kathurat shuruhul arba'ina, na zimekithiri sherehe za 40. Yani hichi kitabu cha Imamu Nawawi wamekisherehesha watu wengi, yani sherhe zimekuwa nyingi sana. Kila anayekuja aliona kuna haja ya kusherehesha anakuja anasherehesha, na kinakuja kinakubaliwa, sharhi yake inakuja inakubaliwa. Kwa hiyo wanasema waqad kathurat shuruhul arba'ina lilimami Nawawi, hakika zimekithiri sherehe za hadithi 40 hizi za Imamu Nawawi. Wa fiha mukhtasara, wa fiha almukhtasara, na katika hizo sherehe kuna zile ambazo ni fupi, walmutawwal, na kuna zile ambazo ni ndefu. Kisha Sheikh anasema wa awsa'u shuruhiha, na sherhe iliyokuwa pana, sharhu Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah. Na sherehe iliyokuwa pana, sharhi iliyokuwa pana ni hiyo sharhi ya Ibn Rajab al-Hanbali ambayo tumesema inaitwa Jami'ul Ulumi wal Hikami fi sharhi 50 hadithan min Jawami'il Kalimi.
Sharh maarufu, na nawahusia ndugu zangu walioko hapa ambao Allah amewapatia Allah uwezo wa usomaji na uelewa wa lugha ya Kiarabu, waende wakaipitie sharhi yake, kwa sababu ukiangalia katika sharhi nyingi zinazokuja kuandikwa baadaye wanaitumia ile sharhi ya Ibn Rajab al-Hanbali kama marejeo, kuja wananukuu sana maneno mengi kutoka kule kwa maneno ya Ibn Rajab. Hiyo kwa asilimia kubwa ni watu wakipitia kitabu hiki, kitabu kipana kikubwa. Kwa hiyo anaendelea anasema, muallif anasema wa awsa'u shuruhiha sharhu Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah, na sharhi iliyokuwa pana katika sharhi ya katika hizo sharhi zake al-Arba'in an-Nawawiyya ni sharhi ya Ibn Rajab al-Hanbali kwa jina maarufu Jami'ul Ulumi wal Hikami fi sharhi 50 hadithan min Jawami' al-Kalim. Kisha anaendelea anasema waqad raaitu, na mimi nikaona sharhi hadhihi al-arba'ina, kusherehesha kitabu hiki cha 40 maa ziyadati Ibn Rajabin sharhan mutawassitan qariban min al-ikhtisar. Anasema na mimi nikaona nishereheshe hiki kitabu cha hadithi 40 maa ziyadati Ibn Rajabin, pamoja na ziada ya hadithi za Ibn Rajab, sharhan mutawassitan, sharhi iliyokuwa kati na kati. Na masha Allah, tutakaposoma kitabu hiki utaona muallif kweli kitabu chake hichi adhim kimekuwa kati na kati, yani si kifupi sana wala si kirefu kupita mipaka, ni sharhi iliyokuwa kati na kati. Sasa anasema wa awsa'u shuruhiha sharhu Ibn Rajab al-Hanbali wa qad ra'aytu sharha hadhihi al-arba'ina ma ziyadati Ibn Rajab sharhan mutawassitan, anasema qariban min al-ikhtisar, iliyokaribiana sana kitabu kilichokuwa kidogo, kitabu kilichokuwa kidogo. Kisha anaendelea anasema yashtamilu sharhu kulli hadithin ala faqaratin, yani inakusanya sharh ya kila hadithi katika vifungu. Ukiangalia hii sharh ya Fathul Qawiyul Matin, akisherehesha anaweka sharh katika vifungu vifungu. Utaona kifungu cha kwanza kaandika nambari 1, kaandika sharh, kisha kaja nambari ya pili kasherehesha, kisha kaja nambari ya tatu kasherehesha, kisha mwisho anapeana fawaid. Sasa tunaendelea, anaelezea sasa kitabu chake hiki kiko katika mtindo gani. Anasema waqad raaitu, anasema yashtamilu sharhu kulli hadithin, inakusanya hii sharhi yake hii inakusanya sharhi ya kila hadithi, yani maelezo ya kila hadithi, ala faqarati, katika vifungu. Wa fi khitamihi, na katika mwisho yani wa kila sharhi wa kila hadithi, dhikru shay'in, nimetaja kitu kinataja kitu mimma yustafadu fil hadith, katika yale ambayo mtu atastafidi katika hadithi. Maneno ya Mtume hapa ametaja shay'in kwa sababu maneno ya Mtume mtu hawezi taja faida zote katika hadithi, sababu yale tumesema aljami'u min alkalimi, ni ngumu sana mtu kutaja, na ndio maana Sheikh hapa akataja shay'in, yani anachotaja ni kitu tu katika zile faida za hadithi, katika yale ambayo mtu atastafidi kupitia katika hadithi. Kisha anaendelea anasema waqad stafadtu. Sasa hii anapoendelea maneno anayoyasema ni maneno ambayo kiilmu mtu anapatia elimu heshima yake, yani mtu anataja kule alikotoa maneno yake mtu anataja. Hii ni katika heshima ya ilmu, yani umemsikia Abu Naufal kasema kitu, usiende kukitaja kitu hiko kama kitu chako, sema Abu Naufal alisema kitu fulani fulani fulani. Na ndo mtindo aliotumia katika kuandika sharhi hii Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad. Anasema wa fi khitamihi dhikru shay'in mimma yustafadu min alhadith, katika mwisho wa sharh wa kila hadith nimetaja kitu mimma yustafadu min alhadith, yani kwa yale mtu atastafidi katika hadith. Waqad istafadtu, anasema na mimi nimestafidi fi hadha sharh, katika hii sharh, min shuruhi Nawawi, kutokamana na sharh zilizoandikwa za kitabu hiki cha Imamu Nawawi. Na yeye ametaja min shuruhi Nawawi, katika sharh ya Nawawi, sharh yake mwenyewe Imamu Nawawi ni kwanza pale Sheikh alipokwenda kustafidi nako. Kisha anaendelea anasema wa Ibn Daqiq al-Eid, kisha sharh ya Ibn Daqiq al-Eid, mpaka zitaja hizi sharh min shuruhi, kisha akaanza an-Nawawi, Kaanza na sharhi yake Imamu Nawawi, alitumia kama njia ya kustafidi kwa kuandika kitabu hiki. Kadhalika wa Ibn Daqiq al-Eid, akatumia ile sharhi ya Ibn Daqiq al-Eid. Lakini hapa baadhi ya maulama wanasema kitabu hiko hakikuandikwa na Ibn Daqiq al-Eid, lakini wapo waliosema kimeandikwa na walitumia njia za kiilmu kujua kwamba kiliandikwa na Ibn Daqiq al-Eid. Kwa hiyo anasema nikastafidi mimi kupitia katika sharhi ya Imamu Nawawi, nikastafidi mimi kupitia katika sharhi ya Ibn Daqiq al-Eid. Kisha akasema nikastafidi bado kupitia katika sharhi wa Ibn Rajab, alitumia hiyo sharhi ya Ibn Rajab kuandika hii sharhi yake. Kadhalika wa Ibn Uthaymeen, katumia sharhi ya Ibn Uthaymeen ambayo ni sharhi kubwa katika kutumia kitabu hiki lil arba'in, kwa hizo hadithi 40. Kwa hiyo kakusanya sharh na atazitaja kwa sababu ndiyo adabu ya elimu. Unapochukua maneno kutoka kwa mtu unamnukuu mtu yule, yani mtu fulani Abu Hafsa akasema hiki na hiki na hiki, sio mimi naona hivi na nimesema hivi. Ndio maana tukija katika masala ya fiqhi, mtu akitoa dalili unasikia wadhakara al-Hajjawi fi Zadi al-Mustaqni, kataja Imamu al-Hajjawi katika kitabu chake Zadul Mustaqni, Wadhakara Ibn al-Uthaymin fi Sharh Mumti', kataja Sheikh Ibn Uthaymin katika sharhi yake hiyo Sharh Mumti' ambayo ni sharhi ya Zadul Mustaqni. Hiyo ndo adabu ya elimu. Sikia wadhakara Imam Ibn Abdul Wahhab katika kitabu chake Kitabu Tauhid. Kwa hiyo ndo adabu ya elimu na ndo njia aliyoitumia Abdul Muhsin Al-Abbad katika kuandika Fathul Qawiyul Matin. Kwa hiyo anasema mimi nilistafidi kupitia kwa hiyo sharhi ya Imamu Nawawi wa Ibn Daqiq al-Eid wa Ibn Rajab wa Ibn Uthaymin lil 40, kwa walioandika katika hizo hadithi 40. Kisha anaendelea wa min Fathil Bari li Ibn Hajari al-Asqalani, anasema kabisa nikastafidi mimi katika Fathul Bari ya Ibn Rajab al-Asqalani, ambao maarufu kitabu hiko maarufu Ibn Rajab anaitwa Al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani. Sema sasa katika miongoni mwa mahali alipostafidi katika kuandika hii sharhi yake ni kupitia hicho kitabu ambayo inaitwa Fathul Bari li Ibn Rajab li Ibn Hajar al-Asqalani. Wasamaituhu, na mimi nikaita sasa sharhi yangu baada ya kutaja maneno hapo nyuma, kisha akasema mwisho mimi nikaita sharhi yangu Fathul Qawiyul Matini, yani nikaita Fathul Qawiyul Matini fi sharhi al-arba'in wa tatimmatil khamsin linnawawi wa Ibn Rajab rahimahumullah. Kwa hiyo akasema mwisho mimi katika maelezo yake anasema baadaye sasa mimi nikaamua kuandika sharh ambayo imekusanya faida kupitia kwa sharh ya Imamu Nawawi, sharh ya Ibn Daqiq al-Eid, wa Ibn Rajab wa Ibn Uthaymin lil arba'in wa Fathul Bari li Ibn Hajar al-Asqalani, wa samaituhu, na nikaiita hiyo sharh yangu Fathul Qawiy al-Matin fi sharh al-arba'in wa tatimmati al-khamsin lin-Nawawi wa Ibn Rajab rahimahuma Allah. Kisha anaendelea anasema wal matin min asma'illah, ilo neno matin ni katika majina ya Allah. Qala Allahu azza wa jalla, kisha amesema Allah azza wa jalla fi surati Ad-Dariyat, inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin, wa ma'nahu shadidul quwwa. Angalia, hakika Allah huwa ar-razzaqu, ni mwenye kuruzuku, dhul quwwati al-matin ndo shadidul quwwa, yani mwenye nguvu madhubuti, mwenye nguvu mno. Kama jaa fi kutubi tafsiri, kisha anataja kama vile hii maana ameichukua, amesema wa maanahu shadidul quwwa, na maana yake ni mwenye nguvu madhubuti. Kama jaa fi kutubi tafsir, kama vile ilivyokuja katika vitabu vya tafsiri. Wa inni usi, sasa anakuja anatuhusia sisi, mimi na nyinyi, sawa, anatuhusia mimi na nyinyi, anasema wa inni usi, na mimi najihusia, anasema najiusi, lakini katika maneno ukiangalia mbele Mimi nawahusia talabat alilm, wenye kutafuta ilmu, bihifdhi hadhihi alahadith, kuzihifadhi hizi hadithi al-50, hizi hadithi 50, ile 42 za Imamu Nawawi, kisha ile ziada ya Ibn Rajab al-Hanbali ambayo inakuja inakuwa ni hadithi 50. Sema allati hiya min jawami'il kalimi ar-rasulil karim, ambazo zimekusanya maneno jawamil kalimi tumeeleza sana maneno allati hiya min jawami'il kalimi, ambazo hizo ni katika jawamil kalimi, yale mkusanyiko wa maneno rasulil karim, mtume wetu mtukufu alayhi afdalu salat wa atamma taslim. Kisha anatuombea dua wa as'alullah azza wa jalla, na namuomba Allah aliyetukuka an yanfaa bihadhihi sharh, anufaishe kupitia hii sharh, kama nafaa biaslihi, kama vile alivyonufaisha katika asli yake. Vile ukiangalia kwa asli, yani ile matni ya al-arba'in an-nawawiyya vile ilivyonufaisha watu, ndo anaomba Sheikh pia watu yani kunufaishwe kupitia kitabu hiki kama vile kulivyonufaishwa katika asli. Innahu samii'un mujib, hakika Allah ni mwenye kusikia na mwenye kujibu. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala abdihi wa nabiyyihi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Hapo ndio mwisho wa mukaddima. Malizia maneno hayo na ndio tunamalizia mwisho wa mukaddima. Sasa moja kwa moja hatutasherehesha, lakini tutataja hadithi ya kwanza, alhadithu alawwalu, hadithi ya kwanza katika kitabu hiki ambayo ni sharh al-arba'ina wa tatimmati al-khamsin. Katika hadithi ya kwanza aliyoandika al-Imam an-Nawawi, an amiri al-mu'minin Abi Hafs Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu qal. Sasa maneno tutapeleka polepole kwa sababu kila siku tunaposoma hadithi moja tutachagua mmoja wenu katika watu hapa, na kwa kiasi kikubwa nitaangalia, yani kuna ile njia ya kutathmini kwamba mtu ana kitabu ili asome, kwa sababu tutarudia rudia maneno ili ya maneno yaingie katika vichwa vyenu. Muhifadhi hadithi moja, kila hadithi tutakayoisoma na wahusia kwa kuihifadhi, na tukienda katika hadithi ya pili tunarudia ya kwanza na ya pili ili watu wazihifadhi. Kwa hiyo alhadithu alawwalu, hadithi ya kwanza, an amiri almu'minin Abi Hafs Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu qal, kutoka kwa amiri almu'minin ambaye ni Abi Hafs Umar ibn al-Khattab, ni Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, Allah amridhie. Qal, alisema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam yaqul, akisema innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha au imra'atin yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi. Naomba watu wa mute jamani. Kwa hiyo hadithi ya kwanza hii na tutairudia, na kila mtu mimi nawaombeni sana, kila baada ya mwisho wa hadithi muipitie hadithi ili muihifadhi, na namuomba Allah afanyie wepesi katika kuihifadhi hadithi hii ama kuzihifadhi hadithi hizi. Kwa hiyo tunaendelea. An amiri lmuminin Abi Hafs Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu qal sami'tu rasulallahi yaqul sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi. Rawahu Imam al-Muhaddithin Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim bin Mughirati ibn Bardizba al-Bukhari wa Abu al-Husayn al-Muslim wa Abu Husayn Muslim ibn al-Hajjaj ibn Muslim al-Qushayri mpaka mwisho. Kisha anaendelea sahihaihima alladhina huma ashabul kutub al-musannaf. Sasa polepole hii hadithi tunairudia, tutasherehesha leo hadithi, tutaitaja tu hadithi yenyewe, sharhi yake tutaanza siku ambayo tutapatiwa darasa. Leo hadithi ya kwanza hii kutoka an Amir al-Mu'minina, kutoka kwa Amir al-Mu'minina Abi Hafs, kunya yake Umar ibn al-Khattab, ile ndio jina lake Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Kwa hiyo hadithi ya kwanza ni hadithi ya Umar, anasema qal, anasema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia mtume wa Allah akisema, mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, yaqul, akisema innamal a'malu binniyat, hakika kila amali. Hapa watu tafsiri tofauti, lakini kila amali ulipwa kwa nia, ama kila innamal a'malu, hakika si vinginevyo mambo yalivyo, kila matendo binniyat ni kwa nia, au hulipwa kwa nia. Wa innama likulli mri'in, na hakika mambo yalivyo, likulli mri'in, kwa kila mtu, ma nawa, kwa kile alichonuia, yani atalipwa kwa nia yake, atalipwa kwa kile alichonuia. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, basi ikiwa kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, kugura kwake ni kwa ajili ama kuhama kwake ni kwa ajili ya Allah na mtume wake, fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi, basi kuhama kwake ni kwa Allah na mtume wake. Waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha, basi ikiwa kugura kwake, na ikiwa kugura kwake lidunia yusibuha, ni kwa ajili ya dunia, ili aipate dunia, au imra'atin yankihuha, au kwa ajili ya au imra'atin yankihuha, au kwa ajili ya kuoa. Imra'atin pale tumetumia mar'i, bado inabaki pale mume mke, mke mume, au ni kwa ajili ya kuoa. Fahijratuhu ila ma hajara ilaihi, basi kuhama kwake ni kwa kile alichohama kwa ajili yake. Ilaihi, yani kwa hilo, kwa kugura kwake kwa hilo. Kwa hiyo katika hii hadithi, yani kueleza tu kwa kiufupi, ni kwamba mazingatio ya matendo ya mja ya nje yanazingatia matendo ya amali ya mja ya ndani, ambapo katika tendo ambalo tunaliongelea hapa ni nia. Kwa hiyo inahakikisha hapa kuna ikhlas katika matendo yako, na kadhalika matendo yako yanaambatana na nia yako, kwa sababu Allah analipa tendo kulingana na nia. Ikiwa nia yako ni mbaya na umeenda kufanya jambo zuri, na ni mathalan ukatumia njia ya dini kumshawishi mwanamke kuzini naye, Allah anakuhukumu na zinaa. Yani ile nia yako ilibaki pale pale ya zinaa. Ukienda ukafanya jambo zuri, lakini ni kwa ajili ya wewe kuonekana, Allah anakuhukumu kufanya riaa. Hukumiwi kwa lile zuri ulilolifanya, Allah anakuhukumu kwa riaa. Hadithi mashuhuri, na kuna sababu kubwa ambayo Imamu Nawawi kaanza kwa hadithi hii, na si Imamu Nawawi pekee yake, hata katika vitabu vingine vya hadithi na vingine vya fiqh, katika kitabu Tahara hadithi ya kwanza wanaoitaja ni hadithi hii. Kwa hiyo tunarudia tena hadithi mara ya pili na tutarudia mara ya tatu, na kesho biidhni, siku nyingine biidhnillah tutakayorudi tutachagua mtu mmoja katika kuisoma hadithi hii. Kwa hiyo an Amiri lmuminina Abi Hafsin Umar ibn al-Khattabi radhiyallahu ta'ala anhu qal sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha au imra'atin yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi.
Rawahu Imam al-Muhaddithin Abu Abdillah Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim ibn al-Mughirati ibn Bardizba al-Bukhari. Imamu wa kwanza aliyepokea ni Imamu al-Bukhari. Kisha anaendelea Abul Hussein Muslimu ibn al-Hajjaj ibn Muslim al-Qushairi an-Naisaburi fi sahihaihima, katika sahihi zao hao wawili. Imamu wa kwanza ni Bukhari, imamu wa pili ni Muslim. Alladhina huma asah al-kutubu al-musannafa. Kwa hiyo nalo washauri mushike hapa mpaka mwisho wa hadith, si hawa wapokezi walioiandika katika vitabu vyao. Kwa hiyo an Amir al-Mu'minin Abi Hafs, kutoka kwa Amir al-Mu'minin Abi Hafs Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu qal, alisema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume rehma na amani ziwe juu yake, Mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake akisema, innamal a'malu binniyat, hakika matendo yanalipwa kulingana na nia. Ndio tafsiri nataka mtembee nayo. Innamal a'malu binniyat, hakika matendo, hakika si vinginevyo, matendo yanalipwa kwa nia. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na hakika mambo yalivyo kila mja analo lile alilonuia, ama analipwa kwa kile alichokinuia. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, basi ikiwa kuhama kwake ama kufanya kwake hijra ama kugura kwake ni kwa Allah na mtume wake, fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi, basi kuhama kwake ni kwa Allah, kwa ajili ya Allah na mtume wake. Waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha au mraatin yankihuha, basi ikiwa kuhama kwake ni kwa ajili ya dunia aipate, yani kwa ajili ya yeye kuipata dunia au kwa ajili ya kupata mtu kuoa, fahijratuhu ila ma hajara ilayhi, basi kugura kwake ni kwa ajili ya kule kuhama, ni kwa kule kuhama kwake. Kwa hiyo ikiwa akahama kwa ajili ya kuipata dunia, basi atalipwa kwa ujira ule wa kuhama kwenda kuipata dunia, au kwa ajili ya mwanamke kumuoa, basi kugura kwake ni kwa ajili ya hilo. Naam, barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.